Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo katika habari za Umoja wa Mataifa ni kwamba azimio la kisiasa lapitishwa ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza au NCDs. Na ukosefu wa usawa katika sekta ya kilimo Afrika yaelezwa kuwa ni chachu ya kukwamisha maendeleo. Maoni yako leo yatamulika magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Usiende mbali. Ni habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kupitia UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 27 ya mwezi Septemba. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Tuanzie na masuala ya afya. Wakati mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ukiendelea hapa nchini New York, Marekani, katika kikao cha 73, leo nchi wanachama wamepitisha azimio la kisiasa kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza au NCDs. Tupate maelezo.
Waziri wa Kenya Sicily Kariuki amesema hayo jijini New York, Marekani, akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa, akisema kwamba
Rais wetu Mheshimiwa Rais Uhuru ataungana na wenzake na kuzungumzia kwa kirefu vile kila nchi moja hapa itaendelea na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunatafuta investment ama financing ya kuelekeza kwa haya magonjwa ambao katika dunia hatujaweka uzito vile inatakikana.
kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, magonjwa yasiyo kuambukiza huua watu milioni 41 kila mwaka, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote duniani. Na Waziri Kariuki anataja sababu za kuongezeka kwa magonjwa hayo.
Watu wengi wanajikuta kwa mambo ya magonjwa ya ile inajulikana kama non-communicable diseases ama magonjwa si ya kuambukizana. Vile maisha imebadilika, vyakula imebadilika, lifestyle imekuwa watu hawatembei kama vile tulikuwa tunafanya pale nyakati za baba zetu, na ndio tunataka sasa hivi tupambane na yale, kwa vile tukielewa ugonjwa kama haija kuwa advanced sana, kuna uwezekano tutaweza kudeal na yale magonjwa na watu wakarudi kwa kazi yao ya kawaida.
Magonjwa yasiyo kuambukiza ni pamoja na kisukari, magonjwa ya akili, figo, pumu na saratani.
Na wakati kikao hicho cha Baraza Kuu, kikao cha 73 kikiendelea katika siku ya tatu hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Tanzania leo imepata fursa na itazungumzia yale iliyoyaleta katika kikao hiki cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambacho nchi wanachama 193 wamekusanyika ili kueleza yale walioyapigia hatua na zipi zilizo changamoto. Tumsikilize Assumpta Massoi akifafanua taarifa zaidi.
Msimamo wa Tanzania umetolewa na waziri wake wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Augustine Mahiga wakati akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, siku ambayo taifa hilo linawasilisha hotuba yake ya mwaka. Balozi Mahiga, ambaye amemwakilisha Rais John Magufuli kwenye mkutano huo, amesema.
Ameniambia nimwakilishe, lakini pia kuhakikishia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania tutaendelea kuwa wanachama waaminifu. Tanzania itaendelea kushirikiana na mataifa mengine ya kuleta maendeleo chini ya utaratibu wa maendeleo endelevu. Ameagiza pia kwamba Tanzania itaheshimu mikataba yote ambayo imo ndani ya Umoja wa Mataifa na ile inayogusa masuala ya kikanda, na kwamba msimamo wetu kwanza ni kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanaenda sambamba na maelekeo ya Umoja wa Mataifa.
Waziri huyo akaenda mbali zaidi kuhusu kile ambacho Rais Magufuli amemwelekeza wafanye wakati wa jukwaa hilo.
Tutumie kila njia na kila fursa ya kuweza kupata wadau ambao watakuwa na sisi, ambao kwanza watatuelewa mwelekeo wetu katika siasa yetu, katika masuala mbalimbali, tuyaeleze watu watuelewe, tuyatetee pale inapobidi, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama wetu ndani ya Umoja wa Mataifa, kama ilivyokuwa huko nyuma tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Nyerere, ni kwamba kwanza tutambulike kama taifa, na pili tueleweke nini tunataka kufanya, na tatu tuhakikishe kwamba kutokana na Umoja wa Mataifa na mashirika yake na wadau wote ambao wanahudhuria kikao hiki kinachotokea mara moja kwa mwaka, tunaendeleza urafiki uliopo na mataifa mbalimbali Ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kuendelea kuisaidia Tanzania kama wadau wetu wa maendeleo.
Historia ya Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa inaanzia tarehe 14 Disemba mwaka 1961 wakati iliyokuwa Tanganyika ilijiunga na chombo hicho na baadaye kuungana na Zanzibar na kuwa Tanzania mwaka 1964. Taifa hilo la Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa limekuwa likitoa hifadhi kwa wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Na punde tutakuletea maoni yako kupitia mtandao wetu wa Facebook ukizungumzia yale yanayojiri hapa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na leo ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Usiondoke.
We come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the UnitedNations.
Ni HabarizaUN tukiendelea nazo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha. Tunaendelea na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Sasa tumulike masuala ya maendeleo. Barani Afrika imeelezwa kwamba ukosefu wa usawa katika sekta ya kilimo imekuwa ni mtihani mkubwa kukwamisha maendeleo, na hasa katika masuala mazima ya kijinsia na kuwawezesha wanawake. Tupate taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Akizungumza kando mwa mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Bwana De Silva amesema pengo hilo la usawa wa kijinsia ni lazima lishughulikiwe haraka ili kuondoa vikwazo hivyo vya kutokomeza njaa. Amesema tunahitaji kutambua vyema na kutumia ipasavyo mchango wa wanawake katika uhakika wa upatikanaji wa chakula na lishe. Hivyo ni lazima tuondoe pengo la usawa wa kijinsia barani Afrika. Mkurugenzi mkuu huyo wa FAO ametoa kauli hiyo baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya pamoja ya shirika hilo na Muungano wa Afrika AU ikiangazia mtazamo wa kijinsia katika mifumo ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Ripoti hiyo inafuatia tathmini ya kina ya mipango 38 ya kitaifa ya kilimo barani Afrika kwa lengo la kutambua ni kwa jinsi gani usawa wa kijinsia au pengo la usawa huo vinakwamisha au kusongesha uzalishaji wa chakula barani humo, ambapo nchi 40 zilihusika. Ilibainika kuna pengo kubwa la takwimu juu ya ushiriki wa wanawake katika sekta ya kilimo, ambapo Bwana De Silva ametaka kuwepo kwa uwakilishi bora zaidi wa wanawake katika michakato ya uongozi na utoaji maamuzi pamoja na fursa za kumiliki ardhi, rasilimali fedha, huduma na mipango ya ulinzi wa kijamii kwa wanawake wa vijijini. Shirika hilo linasema iwapo pengo hilo la jinsia litaondolewa, uzalishaji na ulaji wa chakula unaweza kuongezeka kwa hadi asilimia 10 na hivyo kupunguza umaskini kwa hadi asilimia 13. Ripoti inataka mapinduzi makubwa ya takwimu za kijinsia katika sekta ya kilimo ili zichangie katika sera bora na kuinua kiwango cha mipango, ufuatiliaji na uwajibikaji katika sekta hiyo, amesema mkurugenzi mkuu huyo wa FAO. Amesema ushahidi unaonyesha kuwa pindi wanawake wanawezeshwa, mashamba yanakuwa na mazao bora zaidi, maliasili zinasimamiwa vizuri, lishe inakuwa bora na maisha ya jamii yanakuwa ya uhakika. FAO inasema katika baadhi ya nchi za Afrika wanawake ni takriban asilimia 60 ya nguvu kazi inayotumika kwenye kilimo cha kaya, wakiwajibika na upanzi wa mboga, uhifadhi wa mavuno na ufugaji wa wanyama kama vile mbuzi na kondoo. Wanawake pia wanawajibika kwa lishe ya familia kupitia jukumu lao la kuandaa mlo wa familia.
Naam, na sasa tunakuletea maoni yako ambayo tumeyakusanya mbalimbali kuhusu na mada zinazoendelea kwenye kikao hiki cha 73 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Amina Hassan amepitia mliochangia kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza au NCDs.
Leo kwenye Baraza Kuu kutajadiliwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza au NCDs, na kutoka Facebook Yohana Kiando anasema nawatakia mkutano wenye mafanikio mema na muangazie zaidi wenye kipato cha chini duniani, kwani hiyo ni changamoto kubwa.
Naye James Masuha anasema wajikite zaidi juu ya namna ya kujikinga na maradhi hayo, maana ni changamoto kuyatibu. Na hatimaye Othman Ali anasema kila la heri katika kutafuta ufumbuzi wa magonjwa hayo. Ni matumaini yangu mtaibuka na kitu kipya.
Asante Amina Hassan, lakini asante pia wewe kwa maoni yako. Kumbuka matangazo mengine ya idhaa ya Kiswahili kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu yatakujia hapo kesho Ijumaa tarehe 28. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, pate taarifa mbalimbali, jifunze Kiswahili na kujua yaliyojiri pia nyuma ya pazia. Usisahau kusubscribe. Jina langu ni Flora Nducha, asante na kwa heri kutoka kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.